Top student.
Candidate index number 1.
001.
KCSE imeanza.
Master class.
KCSE imeanza. Tuone alivyocheza wiki jana.
Kama kawaida.
Haya.
Haya, Rocho yule. Tuweke kwenye Arocho. Yeye ndo candidate 001.
Unajua. Wasema pesa haipendi kelele.
Nasikia kwamba huku submit Arocho.
Ai?
Hii inamaanisha nini?
Wapi?
Huku
Msimu jana?
Kama hakusubmit basi
Hapana, zote zilikuwa mpaka tukazipitia.
manake inamaanisha kwamba results za shule nzima zitakuwa nullified.
Haya,
Cancelled.
Yeah.
Wanasema tuanze basi na za leo. Basi tuwekee yote ile ambayo uko nayo.
Yeyote ambayo
Uko nayo wewe, weke hewani utaiona. Mafindio.
Danko, wacha mchezo huko. Kama index 1 hana hii
Haiwezekani.
Basi sisi wote.
center tuna cancel results.
Na si tuliipitia wiki jana.
Tutapata X.
Haya, weka wako na Katela inakuja hewani sasa hivi.
Kwa hiyo hawana yozote. Katela.
Ya Katela inakuja inagonga live live saa in the next few seconds. Tutaweza kuiona. Tunangoja kuiona.
Na Katela ulipiga 100.
Katela ndio hiyo yako.
Kwa hiyo tunatarajia umaintain.
Sasa hii si ni zile predictions
Hii ni
Ni
sio?
predictions.
predictions. Kwa hiyo tuende kwenye predictions.
Zale yes sasa. Wamesema tuingie direct.
Sema Ancelotti
Minus.
dhidi ya Alexander Arnold. Arnold anarudi nyumbani. Kwa hiyo umesema Real itaipiga Liverpool, PSG itaipiga Bayern, Man City Dortmund GG, Ulinzi itaipiga Shabana, Gor Mahia itaipiga Polisi.
Yes.
Kabla hapo Polisi watakuwa wamecheza na Sofapaka. Alafu Man U Spurs GG, Man City kuipiga Liverpool, Inter Milan kuipiga Lazio. Not bad, I can tell. Ni kama kamechi kamoja hivi.
Haya. Kata kutoa kwa hesabu. Anasema kwamba mimi leo ndo nitakuwa index number 2.
Haya. Kwa Landa umesema Liverpool Real over, PSG ishinde, Man City over, Shabana ipige Ulinzi, Gor Mahia ipige Police, Man U Spurs GG, Man City Liverpool over, Inter Lazio GG.
Wamesema yes. Yes. Correct. Yes. Hapo sasa.
Not bad. Siku hizi watu wanacheza safe, hakuna vichwa wala mikia.
Yeah.
Kauleni nasikia wewe ndo number 3 sasa. Elewa Rocho atakuwa mwisho.
No.
Haya.
Real Madrid Liverpool GG, PSG Bayern GG, Man City kupiga Borussia, Ulinzi kupiga Shabana,
Ndio. Aha.
Allah.
Gor Mahia kupiga Polisi, Man U Spurs GG, Man City Liverpool weekend Sunday GG, Inter Lazio Sunday GG.
Haya.
Sasa hii ni 100 out of 100. Na isipotokea
Sema, please producer capture this. Sema, isipotokea?
Itatokea.
itakosaje kutokea? Haya, Rocha anasema Liverpool Real GG, PSG Bayern GG, Man City kupiga Borussia, Shabana kupiga Ulinzi.
GG. Aha. Ndio.
Na hiyo ameweka na ma feelings. Gor Mahia Police GG, Man U kupiga Spurs feelings, Liverpool City GG, Inter kupiga Lazio. You have to be very brave kusema kwamba Man U itapiga Spurs away.
Ati.
Umeelewa? You have to be very brave kusema kwamba Shabana
Inawe?
Kwani utujui?
itapiga Ulinzi.
Ulinzi sasa kwa sasa wako chini.
Watu walikazia Gor Mahia jana draw.
Nimeona mechi yao, kwani Gor Mahia nani? Si lazima ati Gor Mahia lazima ashinde.
Ameshinda haya mataji zaidi.
Hey!
Toka hapo bwana.
Mimi kile niliona kwa Ulinzi. My friend, watu wanacheza mpira.
Sawa, sawa.
So kwa Landa tunasubiri, tutakuwa hapa hapa.
Monday, Monday, Monday.
Nimekuwa Bidco akimkalifisha Ulinzi jamani.
That was then.
This is now.
Stephen Ochola ndio ameipata timu.
Thank you.
Ama vipi? Ochola sasa amepata kikosi.
Moshiri alihangaisha pale.
Sawa. Sawa, sawa.
Haya.
Haya.
Haya, kwa hiyo twende kwa wasikilizaji ama na watazamaji.
Twende kwa wasikilizaji. Twende kwa wasikilizaji.
Wakumbushe mitandao kwa Landa.
Mitandao, kumbuka kwenye Facebook tuko live TV47, tuko live kwenye YouTube TV47, tuko live kwenye TikTok, tuko live kwenye mitandao yote. Kwa hivyo wasiliana na sisi. Halo, karibu kwenye 90 plus TV47 na Radio 47. Tony Kwalanda hapa, Katela Arocho na Ali. Nani mwenzetu na uko wapi?
Nami ni Frasha Mambo hapo, balozi wa Uasin Gishu County.
Karibu sana kwa show.
Frasha mambo, Frasha mambo.
Frasha Mambo ba, leo mmeniruka.
Aje?
Kuna jamaa wangu nilitumana kwa Hasani na nikatuma kwa text na hakupigiwa simu,
Lakini nimempa Danko, alikuwa anawapigia nafikiri ndio.
Wanasema hawachukui simu, hawachukui simu.
Hawachukui sio? Wametuangusha.
hachukui simu. Sasa
Wanaogopa hizi jezi tutavaa sisi.
Ati unasema ni Hasani?
Kwa Bashiri Game unasemaje?
Okay. Kwanza Katela hapo
Yeza.
aka Iron Lady.
Wagwan.
Hey, wagu wagu people.
Pull up, pull up, pull up DJ.
Katela anakashaka hola kake.
We Hasani.
At pu pu pu.
Hasani.
Naambie baba. Hey.
Nakuona sana. Ati na nini kangu?
Katela na recruit. Katela Nation.
Ati Katela nani?
Katela Nation.
Wewe, sijasema hivyo.
Endelea.
Mwanafunzi kuwa makini kwa darasa.
Ehe.
Haya sasa ubashiri wangu.
Ndio.
Tottenham versus Manchester United.
Aha.
Manchester United inaenda kutoa ndani.
Kwa hiyo Spurs kichwa.
Ala Spurs kichwa.
Aha.
Okay.
Alafu upande ya Shabana versus Ulinzi.
Naam.
Nampa Shabana atashinda hii kitu.
Ndio.
Si mambo tululu tululu hayuko. Tutapatana wakati mwingine tuzungumze. Tulishinda wote bwana weekend.
Amefungiwa. Amefungiwa kibandani.
Tony.
Papa.
Papa ye tulishinda bwana, tulipika kale katimu hawa jamaa wengine wale wa midomo midomo kelele. Nafikiri hapo kidogo walitoka draw bwana.
Ndababora bandu bano sibamburira ta.
Ai, at least sasa hii naweza furahia.
Na wamefurahi ati wako na points.
Ngoja, hii ni Bashiri Game ama nichambua hii?
We si we sungoje we.
Hii ni Bashiri, hii sidhani kama wenzangu Arocho,
Story ni yako ama
Sasa ni sawa,
hii ni Bashiri Game.
ni ya Frasha?
Hii kwa heri
nimeenda ni pressure.
Hii ni Bashir.
zingatia.
Kaa kwa mada.
Haya, tutapokea mwingine sio?
Ndio tutachukua mwingine.
Ndio.
19 dakika kabla ya saa 6 kwenye Bashiri Game.
Ndio.
Ndio.
Ndani ya radio na TV47.
Kweli kabisa.
Kwa udhamini wa Sport Pesa.
Ndio hivyo. Vitu moto kabisa. Halo, karibu kwenye Halo.
Halo, ni Silas.
Haya.
Silas uko wapi?
Halo,
Sema nasi.
niko upande wa Voi.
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 Voi pande Mwangali.
Ngaje tunakupata kwa tabu lakini endelea. Iko ndani ya nyungu.
Sasa hapa ni Bashiri Game.
Umeingia kwa nyungu ama kuna nini jamani, hatukusikii.
Unatafuta network.
Zile nyungu, zile nyungu za buza.
Unatafuta
Na mrija.
Nakupata vizuri.
Unasemaje baba?
Arocho baba.
Bwana, toka kwa nyungu, toka kwa nyungu.
No, wajua hapo Voi si mbali na maungu.
Katela Msupa
Si mbali na maungu.
yuko, msalimie hapo.
Nimesalimika?
Sasa hapa ni Bashiri Game eh.
Ndio.
Haya, kuna hii Napoli entrance.
Ndio.
Na
Hiyo Napoli kichwa.
Okay. Anampatia rafiki yetu.
PSG Bayern.
Aha.
PSG kichwa.
Aha.
Okay.
Liverpool Real Madrid.
Ndio.
Real Madrid kichwa.
Aha.
Hey, haya.
Newcastle Bilbao.
Ndio.
Hiyo Newcastle kichwa.
Aha.
TOT Man United. Mighty Man United hiyo.
Ndio. Tottenham.
Amani kichwa.
Oh.
Na hizi vichwa unazitupa ukiwa ndani ya nyungu.
Na kwanza amesema ni shabiki wa timu gani?
Hajasema.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Sasa mimi shabiki wa Man U.
Ah, ndo maana ameipa kichwa. Hiki ni kichwa cha mbuzi kitaliwa.
Na supu.
Wajua sasa Tote na wasiwasi kwa sababu gani? Tote angempiga Chelsea ungekuwa na unafuu. Wajua sasa baada ya kupigwa na Chelsea, apigwe back to back. Wewe
Hatakubali.
Bana.
unajua Tote kweli kwa landa wewe? Wewe unajua Tote?
Si tulichapa.
Wewe unajua Tote?
Wapi bana?
Wewe unamjua Kudus? Wewe unamjua Kudus?
Kuna.
Eh?
Pale nyuma umeona Send Laments.
Unajua
Ule ni kelele tu bwana.
Yeah.
anasema sana maswali ya kwa landa ilikuwa 6 na Jemo alipata 5 out of 6. Covenant skiza. Marking scheme ilikuwa ya kwa landa, si yako wewe.
Bas.
Wajua mwalimu akitaka kukuangusha atakuangusha tu hata
Kweli?
Na hakuna kitu
kama umepata, sio?
Na hakuna kitu afanya.
utafanya. Hakuna kitu utafanya kanono kwa uve.
Kove, relax.
Kanono. Kameenda Likoni.
Anapiga maji ya chumvi kule.
Bahari imechafuka.
Anatoa vumbi.
Haya, tunaendelea kuzungumza nanyi kwenye Bashiri Game. Unatupigia simu.
Ndio.
Unatoa ubashiri wako maana wiki hii ni klabu bingwa bara Ulaya.
Ndio. Kesho.
Liverpool Real kubwa, PSG Bayern
Game big hiyo.
Kubwa.
Kwa hiyo kina Alexander Arnold wanarudi. Yaani Liverpool hata baada ya kupiga Villa naona jamaa ameipa Real bila wasiwasi, bila kupepesa jicho.
Wala wanawaka bwana.
Real. Kylian Mbappe. Na vita vya Vinicius na Alonso unaelewa.
Mimi ni
Sijui kama Maria atamaliza 90.
hapo kwa jiji. Niko sawa.
Hiyo ya Liverpool.
Sitaki mambo mengi bwana.
Haya. Goldadon Balsworth kwenye Facebook, the only queen of the mic, Katela Maisi with three kings on the
Audi.
Nimemwambia
table. You all thank you on this live entertainment.
kuna kashakahola fulani. Unaona vile wanamtaja?
Shakahola.
Umeona?
Wacha mambo vula hii.
Katela Nation.
Vula hii.
Nasikia kuna predictions za last week, nasikia nani alipata zote.
Nani? Atuweke.
Wamezipata?
Tuweke tupate wamezipata.
Tuweke hizo predictions.
Weka weka, teleza nazo.
Nani alikuwa amezikalia?
Tuanze na 001 basi za Rocho.
Duncan.
Duncan ndo alikuwa amezikalia. Duncan tunakujua. Duncan anakutafutia mtu, usiogope.
Haya, Arocho Shabana Ingwe ulipatia Shabana ukapoteza. Spurs Chelsea GG ukapoteza. Liverpool ikaipiga Villa umo. Man U ukapoteza.
We.
Real ukapata. Atalanta AC Milan GG mechi ilishaje?
Acha hata nitafute sasa hivi.
Manake AC Milan walicheza na Atalanta ili. Ngoja hebu ikaiangalia manake na
Acha ni confirm.
Ilisha nasikia sema moja moja.
nafikiri walidraw ya 1-1.
Kwa hivyo iko sawa,
GG.
Ya uko sawa 3.
alipata.
Alafu Arsenal ikashinda Brighton sio?
Alipata
4.
Tatu hiyo nimepoteza.
tatu. Amepoteza, alisema Brighton itapiga Arsenal.
Mimi sibi.
Oh, alisema Brighton.
Pata tatu.
Sibi.
Ampata 3.
Ilikuwa 3 out of 4, how many?
Siwezi chukua alama si yangu bwana.
Oh.
Haya, kauleni basi tu.
3 out of 7.
So 3 eh? Haya, mimi nilipa Ingwe ikashinda. Ai, GG likataa. Nikaipa Liverpool ikawai, Man U Forest GG ikaingia, Real ikashinda, Atalanta GG ikaingia.
Brighton.
Brighton GG haikuingia. Nilipata 5 eh?
5 out of 7.
Guys, when you revise your notes before an exam, these are the results you get.
Yeah.
Lakini wewe ukija tu ati index 1.
Mimi unajua nilipewa alama ambayo si yangu. Nikamwambia si yangu. Si yangu. Si yangu bwana.
5 not bad. Hii ndio Danko alikuwa anataka kukalia marking scheme.
Alikuwa imagine.
Imagine.
Ile siku nimefanya vizuri unaficha matokeo.
Anaficha matokeo. No, not fair.
Utuweki kwenye gazeti. Haya, tuende kwa nani? Kwa Landa. Shabana GG ilikuwa 2-1 ilikuwa.
Ndani. Aye.
Spurs Chelsea over ilikataa.
Nje.
Liverpool over ilikataa.
Uwi.
Man U GG iliingia.
2 3 4.
Real ilishinda. Atalanta GG iliingia. 5, you're good.
Hey!
Not bad.
Kolanda, they said the student akuji class.
Bro, continue going to Morocco. Si mbaya. 5 si mbaya.
Asante. Asante.
Mishikani, acha tuone.
Hizo maova ziliungua.
Sasa Katela, GG ikaingia, Chelsea ikaingia.
Ikaingia Liverpool kutoa.
Hii ilikataa GG.
Yeah.
Man U ikakataa.
Uwi.
Real ikaingia, Atalanta GG ikaingia, Arsenal ikaingia.
5.
5. Now Arocho,
I think Arocho needs
when Mr. Epuhul was teaching, where were you?
Ndio mara ya kwanza.
No, unajua kwenye mtihani index 1 akishuka tu hivi, mwalimu huwa anapambana sana naye.
Ana wasiwasi.
Sana.
Anaachana na hao wengine ambao.
Haya,
So
Wasiwasi sana.
kuna simu. Hello, karibu kwenye 90 plus.
Bashiri Game
Ndio. TV47 na Radio 47. Hello, jina lako na uko wapi? Hello.
Covenant anaenda kwa pili. Covenant. Amedondoka ama yupo?
Huyu amedondoka yule. Haya.
Tuna muda angalau kupokea simu 2 3.
Ndio.
Ni wakati wao sasa, piga simu kabisa.
Kabla ya kuondoka, sio?
Tuko dakika kama 10 hivi.
Unaona Katela unamuona pale kwenye screen. Anapitia pitia TikTok ya Radio 47.
Kabisa. Yes.
I hope ni TikTok ya Radio 47.
Ni 47.
Iko ndani.
Ama niambie ni Kazoom.
Hello. Karibu. Imekatika. We Nick Mavindi wewe, mbona unakatakata simu?
Unasema leo hakulala kwake.
Nick, utatuambia ulikuwa wapi jana na ulikuwa na nani?
Nilimuona leo anakaa.
Anakaa hivi hivi. Karibu sana kwenye 90 plus TV47 na Radio 47.
Mavindi.
Tuambie jina lako na uko sehemu gani ya dunia.
Halo.
Bala.
Hey, hala, ye.
Piga simu nifurahishe hii jezi nikuachie bwana.
Hamutaki jezi.
Hii ya SportPesa manake kwa Lando umesikia amepiga mtu rafu.
Elbow.
Watu wameanza maandamano.
Okulana wala kwa mela.
Leo na kupiga elbow, ameanza maandamano.
Kulana amesema they will appeal.
They will appeal.
No, lakini jezi zinapendeza.
Nzuri.
Msupu sana.
Fresh,
Jezi ziko sawa
Pesa,
original, safi kabisa.
kabisa.
no, it's worth it.
Ziko sawa.
Hizi ndio jezi hazitachomwa, haziwezi chomwa na mtu yeyote.
No, hii. Hii. Alafu imeandikiwa Kogalo.
Mighty. Ni mighty tu imekosa.
Hii. Ukivaa hata timu yako ikipoteza uwanjani, unajivunia jezi ukienda nyumbani.
Inapatikana. Tore bore.
It's worth it.
Very true, very true. Tupatie simu. Hello. Karibu kwenye TV47 na Radio 47 ni 90 plus. Jina lako na uko sehemu gani ya dunia? Mafindio.
Balaa kweli.
Halo.
Labda
Ama inaweza kuwa Mafindio.
Halo, habari yako?
Nafikiri Mafindio ameenda nyumbani na hatujui.
Haki ya nani
Ama ako mafindi.
Ni Silas.
Oh, Silas.
Ndio huyo.
Silas, uko wapi Silas?
Silas Mkovoi, nimewapatia marking scheme. Warocho nisikize vizuri. Hiyo marking scheme nimekupatia.
Aha, endelea.
Napoli, Eintracht Napoli kichwa.
Aha.
PSG Bayern PSG kichwa.
Ndio.
Liverpool Madrid Madrid kichwa.
Aha.
Newcastle Bilbao Newcastle kichwa.
Ndio.
TOT Man United Mighty Manchester United kichwa, Manchester United kichwa.
Endelea.
Haya, hii Sunderland Arsenal, Sunderland Arsenal watawini.
Watapiga mtu.
Alafu na kuna hii ya Aston Villa Bournemouth. Villa Aston Villa kichwa.
Okay.
Oh,
Hiyo ni marking scheme hiyo.
Haya.
Andika mahali.
Tumeandika na Jumatatu si mbali. Ni siku 5 tu zijazo.
Hata tuko pamoja, utaniambia.
Tutaulizana haya haya uliyosema.
Kabisa.
Haya, asante sana mjomba kutoka Voi.
Asante.
Asante.
Shukran.
Huyu ni kijana hataki kubahatisha.
Mark scheme.
Sijui ati GG, sijui over, ni vichwa.
Anaendea amezurusha.
Atashangaa. Sikia tu Bayern imepiga PSG.
Zitakata. Na betting slip imeungua. Haya.
Haya.
Asante kwa hiyo simu yako.
Oya.
Naona jumbe katika Facebook ya Radio 47 zinazidi kumwaika na tunawashukuru tena sana leo manake mashabiki jamani, jamaa anasema hapa anajiita Joseph K Njoroge.
Naam.
Good job. Mimi nataka tu kujua timu yangu ya Arsenali inachukua ligi when. Asante sana Joseph K Njoroge, hajasema yuko wapi lakini wazo lake tunalipata.
But
Edwin, naam.
I think by naam.
hello.
Oh, kuna simu.
Karibu kwenye TV47 na Radio 47. Hey, Katela Maisi, umeambia watu waweke rege.
Hiyo si reggae.
Mimi nilisema mkafikiri masiara. Endelea.
Aha. Bernard Karugia anasema natutizama akiwa Nyeri, anafurahia sana show, huwa lazima akaitizama. Henry Munyaiko anasema Rocho punguza dede, hii Manchester yako haitoweza. It's back to factory setting. Kwani factory setting ya Manchester ilikuwa ni kufungwa msimu huu ama nini?
I want.
Hello, karibu kwenye TV47 na Radio 47 ni 90 plus. Jina lako na uko wapi?
Hello,
Hidden. Yes.
niko Kitale.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Andrew.
Andrew, karibu sana kwenye 90 plus Andrew.
Mtu anakaa kuchoka eh?
Unamaanisha nini wewe Alikauledi?
Eh,
Yaani usingizi.
salamia kina Arocho wote hapo.
Salama sana.
Asante, pamoja na Hassan
Yes.
na mrembo wetu mwenye ako studio hapo.
Bas.
Ndio.
Nawasikiliza kutoka Kitale na wafuatilia kila mara jioni, siwaachi kuwafuatilia kila Jumatatu jioni.
Ndio.
Asante, asante baba.
Asante.
Asante. Mimi ni shabiki wa Chelsea,
Aha.
Ah.
timu kubwa.
Na mbona umechoka choka hivi jamani?
Sana.
Sijachoka kwa sababu nimetulia tulia baada ya kutoka jua kali na kupumzika sasa, kuchovu mingi.
Okay.
Oh, pole kwa kazi.
Asante.
Nilikuwa nawapongeza tu muendelee hivyo, lakini Arocho wakati mwingine mnaongea vibaya kwa Chelsea na ndio that's why nimetaka tu nikufuatilie nikuambie hivyo.
Finya!
No, hii usicheke kauli kama hii.
Shingo!
Huyu ni mtu ambaye kwamba kwa bahati nzuri akakutana na Rocho Kitale usiku wa manane. Hamtacheka mnavocheka. Usiku wa manane pale Kitale pale akutane na Rocho.
Nikuulize swali baba.
Mimi nakungoja.
Hii Chelsea yako una imani nayo kwamba msimu huu mtatamba?
Nafikiri Arocho umefuatilia mpira kwa miaka mingi.
Ndio.
Nataka uangalie kitu. Squad ya Chelsea angalie kwanza ina vijana wa miaka mingapi?
Ni wachanga.
Chini ya 25.
Ndio.
Na ukiangalia timu ambazo wanacheza nazo zina vijana ambazo kuanzia miaka 25 kwenda 30. Na ukiangalia hiyo squad, ukiangalia haijamachua.
Kwa maoni yako hayo.
Lakini angalia vile wanacheza. Ukiwapa muda ni kuonyesha ni kitu gani wanaweza fanya.
Ndio.
Jambo la pili.
Naam.
Sasa hapa tuweke tu sasa ushabiki na tusiangalie timu, lakini angalia wakati marefari pia wana ref game za Chelsea.
Unaona ni kama mnaonewa.
Yaani mimi nataka hata wewe uangalie tu polepole ukifuatilia.
Ndio.
Utakuja kugundua kwamba kuna makosa mengine wanaangalia na kuna wengine hawaangalii.
Red Card FC.
For example, angalia game ya juzi ya Tottenham na Chelsea.
Ndio.
Ukiangalia wakati Reece James alikanyagwa mguu.
Naam.
Refa alifanyaje? Alimpa yellow card James kwa kizingizia kwamba ni kama ameigiza katika mchezo.
Ndio.
Lakini ukiangalia kishabiki ilikuwa ni fair.
Haya, lakini pia angalia kote kote ilikuwa nakubaliana. Hiyo hakupewa kadi ya acting, nafikiri kidomo alichozungumza na referee baada ya kunyanyuka chini. Kweli ilikuwa tackle mbaya sana tuliona. Na kama captain nilitarajia atazungumza.
Na ndio maana anasema tunaonewa.
No, yaani namwambia hiyo yellow card hakupewa kwa kujiangusha.
Ilikuwa ni ya mouthing.
Yale maneno ambayo alimpa referee.
Ilikuwa ni ya mouthing.
Yeah.
Mtomo.
Sababu referee amefanya nini?
Referee ndio
Amemprovoke to the
Hastahili.
referee.
point.
Hastahili.
No, ni timu
Amemprovoke.
Hastahili.
ambayo kidogo nidhamu.
Tunachukiwa na marefarisi kama Chelsea.
Sawa, tutoke hapo.
Sawa baba, muda ndio huo.
Tuende tuangalie mchezaji wa Tottenham
Ndio.
aliyesababisha madhambi.
Naam.
Kwa hiyo game moja alifanya madhambi ngapi lakini hakuadhibiwa?
Kadhaa.
Umeona?
Tufanye hivi.
Mimi hapa.
Tungoje msimu utakwisha. Watu kutoka Kirinyaga wanasema menyasi yako.
Tunashukuru baba.
Sawa sawa, tuendelee hivyo, tuko pamoja.
Asante. Haya, inabidi sasa tufunganye.
Asante.
Haya, Kolanda tuko pamoja.
Naam.
Asante bro.
Jamaa anaambia Chelsea nayo hakuna mahali wanaenda.
Asante.
Overrated tu kama moto wa Masakari.
Usiku mwema.
Masakara.
Hakutuambia jina, lakini ni mtu wa kusema ukweli.
Ama sakara. Hiyo ni matusi mbaya lakini sawa tu.
Wa Katela Messi, kwani wewe ni lugha gani? Kikamba huko ndani kijana, sawa nyako.
Kijaka ndani.
Kwa Landa tumekuwa na kina nani leo kufaulisha kipindi?
Haya, waniambie ama mimi sasa sijatumia hiyo list bwana.
Nimeona
Lakini producer, mzalishaji wa kipindi upande ya TV Duncan Mutua.
Danko, askofu mwenyewe, Patrick Mwaura,
Pande ya radio Mwaura. Alafu director wetu ni Nick Mavindi.
technical tumekuwa na Mwangi, Elijah, na pia ni Sam ama nani walikuwa
Tumekuwa na Mwangi, yes. Yupi yule Sam wa sauti eh? Sauti engineer, sound engineer ni Sam pale.
digital nimemwona Razak na nani mwingine, mtoto wa kike leo
Yes. Sijasikia pale graphics nani?
Naomi, Naomi, Naomi.
Naomi.
Naomi kwenye graphics hiyo?
Yupo, nimemwona.
Naomi.
Wajua Naomi hata asipokuwa kazini Arocho umtaja tu.
Naomi yupo.
Nani huyo mwingine ako bwana?
Naomi upo.
Sanya, nasikia Manuel Sanya.
Aha.
Manuel Sanya, I hope nimesema vizuri, ulimi nzito, pamoja na yule mdada wetu.
Walai tumefurahi sana umekuwa nasi kuanzia saa 4 japo tumeanza kuchelewa kidogo, tatu ya radhi. Na pia tuwashukuru wadhamini wetu SportPesa.
Yes.
Tuendelee kuishabikia ligi yetu, timu zetu, tujaejae viwanjani, tutafute tiketi. Kesho Nairobi United na Bandari. Mshindi wetu tutawasiliana naye aweze kupewa zawadi yake, sio?
Chris. Yeah.
Imependeza, imefurahisha. Mpaka tena Jumatatu, Mungu akiridhia, tutaangalia mechi, ubashiri hali ilivyokwenda. Naitwa Hassan mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Call me Katela Macy.
Tony Kwalanda jina langu. Si nimesema Tony Kwalanda.
Au hujaongezea ile la Kimoroko Abdalla Hussein?
Shibanga. Mada Shibanga.
Be.